Wacho Bashande, unajua unanikosera sana na unanifanya kama sina akili. Unajua fika shida yangu na maombi yangu kwako, nakitaka chungu pamoja na irizi nyekundu iliyopo kwa Bi Nyangemba, na wewe uliniambia kwamba kuna nzigo utaniletea, lakini mpaka hivi ninavyozungumza na wewe sijauona nzigo wowote wala mtoto wako. Kwa hiyo umeniona mimi ni mtoto mdogo, si ndio?
Mwinyimkuu, mbona mimi mzigo nimempa mtoto wangu akuletee? Sasa unavyoniambia eti mzigo hujafika kwako, na nishangaza na hainiingia akilini.
Lazima isikuingia akilini kwa sababu ulichokifanya sio kizuri, lakini ukweli uko hivyo. Sijamuona mtoto wako wala huo mzigo.
Nimekuelewa. Na wahenga wanasemaje, mtoto atumwi dukani. Ila mimi nikubali kuchukua dhamana kwa mtoto wangu na kumwamini, ila kama hajafikisha huo mzigo haina shida, yule ni mtoto wangu mimi, na nikirudi nyumbani lazima nimkute, kwa nitamuuliza mzigo amepeleka kwa nani kama hujaja kwako wewe mwinyimkuu.
Basi sawa, naomba sana ujitahidi na upate huo mzigo.
Nikutakie siku njema.
Na wewe pia.
Tunashinda misibani, hatulali nyumbani, kimeleta tafarani. Utuokoe Mungu, huku kwetu mashaka chungu.
Zubeda.
Mimi?
Ndiyo wewe.
Vipi, unamjua?
Hapana, simjui.
Basi nenda kamsikilize, huwezi jua anachokuitia.
Sura yako inaonekana ina furaha, lakini moyoni mwako una huzuni.
Kwanza tufahamiane, na hapa kijijini kwetu unaonekana mgeni sana, na umejuaje jina langu? Na wewe ni nani mwenzangu?
Mimi naitwa Binti Kichomi, si mgeni sana hapa kijijini na wala si mwenyeji, ila nafurahi kukuona. Lengo langu ni kukusaidia.
Wewe vipi? Mbona uko hapa? Alafu na mzigo wangu nilokupa peleke kwa mwinyimkuu, mbona hujafika?
Baba, mpaka unanikuta kwenye hali hii, siko sawa.
Na kuulizia mzigo nilokupa upeleke kwa mwinyimkuu, mbona haujafika?
Baba, naomba kwanza unisamehe. Wakati napeleka ule mzigo, kuna mama nimekutana naye njiani, na aliweza kuniambia ameagizwa na mwinyimkuu baada ya kuniona mimi ule mzigo unaochelewesha.
Ha? Hivi una akili wewe?
Kunisaidia? Kunisaidia nini?
Zubeda, mimi naomba niende. Naona mazungumzo yenu bado marefu sana. Utanikuta nyumbani.
Sawa, nitakuja huko huko.
Yule ni nani? Na anaonekana ni mgeni hapa.
Yule ni rafiki yangu.
Sawa. Bibi yako anamiliki chungu. Na kila mtu hicho chungu anakitaka. Mwinyimkuu anakitaka na hata Champo pia anakitaka. Lengo lake ni kumiliki ilizi nyekundu. Kweli si kweli?
Mimi nakupa kitu upeleke sehemu afu unaniambia kijafika. Ah, niambie ni nani amekupokonya huo mzigo? Nataka nijue na jinsia gani.
Ni wa kike. Mama kidogo kama mtu mzima ila sio sana. Nikimuona kwa sura namfahamu. Ila naona kama ni mgeni katika hiki kijiji.
We, nisikilize. Nisikilize kwa umakini. Mimi naingia ndani kuangalia kwenye mazingira yangu. Nikigundua kama unanidanganya, basi wewe utazulika.
Ni kweli unachokisema. Wewe umejuaje kuwa ni mama yangu?
Sawa. Lakini hapa tulipo sio sehemu salama. Nifuate tukazungumze vizuri zaidi.
Na kama ukiwa mkweli, huyo mtu aliochukua huo mzigo maisha yake kaweka hapa mkononi. Mwanangu, ene kuheshimu mheshimu. Kwa kifupi, heshimu heshima.
Sawa baba.
Samahani mama. Mbona tufiki tunapoenda kuongea? Maana tumetokea mbali na huku polini, alafu wewe mimi sikufahamu una lengo gani na mimi?
Kama nilivyokuambia Zubeda, lengo langu ni kukusaidia. Kama unahitaji msaada, nifuate ninakokwenda, na kama uhitaji, unaweza ukarudi ulikotoka. Nisubiri mama yangu.
Zubeda, kama nilivyokwambia, kuna wakati unaweza ukatoa machozi mengi mno kila ukifikiria kifo, kwa sababu kifo ni fumbo kamili na linaloumiza.
Wewe ndo utakayeweza kumwokoa baba yako.
Chungu tunashinda misibani, hatulali nyumbani, kimeleta tafarani. Utuokoe Mungu, huku kwetu mashaka, usiku mpaka kweupe, kila muda vibweka. E Mungu Baba ututete.
Nauomba huo mzigo.
We ni nani? Na huu mzigo nimeambiwa nipeleke nyumbani kwa Mwinyimkuu, na hapa sio nyumbani kwa Mwinyimkuu. Una shida nao gani?
Hebu nipe bwana.
Hivi huyu mama akajiamini nini mpaka ameamua kuchukua mzigo wangu? Sio bure, inawezekana kuna mtu nyuma yake ndo anampa jeuri. Hajanijua kumbe, hajanijua kabisa kama naitwa Machambe, nina roho mbaya, mikatili, ila tukashindwa kunisoma. Sikataka mvua inyeshe, acha inyeshe tu ili tuone kuna kuvuja. Kama alijua manyunyu hapa kaichezea mvua ya masika. Asubuhi, mchana, jioni, muda wote kazi anayo.
Samani sana Sonia kwa yale yote ya nyuma aliyojitokeza. Nimeamua kurudi nilipotoka.
Zubeda, mbona sijakuelewa?
Kuna mtu nimekutana naye kaniambia kila kitu kuhusu familia yangu, hivyo nahitaji kurudi kundini, nahitaji kurudi kwa Mwinyimkuu.
Unamaanisha hicho unachokizungumza?
Mwinyimkuu, nimeenda kwenye mambo yangu, kwenye mambo yetu ya Kiswahili kama unavyofahamu. Nimechunguza, nimegundua ni nani amechukua ile dawa ambayo ilitakiwa ifike nyumbani kwako.
Ni nani huyo?
Ni mama mmoja hivi mweupe mweupe, ila hata wewe ushawahi kukutana naye.
Acha. Wow. Nimeshamjua huyo mama.
Ndiyo namaanisha, nahitaji kumwokoa baba yangu. Zimebaki siku chache tu ya kukata ulimi.
Sawa, mimi nimekusamehe na nimekukaribisha. Karibu tena kundini. Hivi unaweza kuniambia chungu kiko wapi?
Chungu nilionacho Binyangemba, na leo asubuhi ametoka nacho, sijui amekipeleka wapi.
Na inaonekana kuna mtu nyuma yake ndio anayemtuma.
Hata mimi nahisi hilo.
Na vipi kuhusiana na chungu kilichopo kwa Binyangemba?
Kuhusiana na chungu, Binyangemba amekitoa nyumbani kwake na kukipeleka sehemu kwa ajili ya kukizika, na kufanya hivyo lengo na madhumuni yake kuuacha uchawi.
Sawa, wewe nenda nyumbani, baadaye nitakuja.
Asante Sonia.
Karibu.
Basi sawa, Mimi ninachokiona ni lazima tupambane ili tuweze kukipata hicho chungu.
Kwenye hilo halina shida, tutakuwa pamoja.
Chungu, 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 chungu. Tunashinda misibani, hatulali nyumbani, kimeleta tafarani. Utuokoe Mungu, huku kwetu mashaka, usiku mpaka kweupe, kila muda vibweka. E Mungu Baba ututete. Chungu, chungu, tunashinda misibani, chungu, hatulali nyumbani, chungu, kimeleta tafarani, chungu,